Kilinge, habari yako bwana?
Fresh.
Mimi nimekubali na sadiki maneno yako ya kwamba Simba hawatotoboa, kweli hawajatoboa. Nimekubali sana. Sasa sijui ulijiamini nini mpaka ukasema Simba hawatoboi.
Kwanza nashukuru kwanza kwa kuonana tena. Unaona bwana, na kwa kunikumbusha ile jambo ambayo ahadi niliyokaitoa kwamba Simba hawezi kutoboa.
Nilisafiria jina lako lile unaniambia hawatoboi, na mpaka nikasema kweli hawatoboi, nitarudi kuja kuhakikisha ni kwa nini hawakutoboa.
Mimi nataka nikwambie jambo moja ndugu mwandishi, sawa? Kwanza nilisema Simba watoto hawawezi kutoboa kwa sababu kwanza kuna vitu kama vitatu au vinne ambao mimi niliviwaza au nilifanyia utafiti. Nilipiga hesabu Al Ahly mara ya mwisho kutolewa katika hatua ya robo fainali ni mwaka gani? Sijui unanielewa vizuri. Nikafanya utafiti, Al Ahly na Simba wamewahi kukutana katika Champion League barani Afrika katika hatua ya mtoano. Nilipiga hesabu hizo. Alafu nikapiga hesabu nikaangalia quality ya wachezaji wa Simba wanaweza wakaimili wachezaji wa Al Ahly. Nikapiga hesabu ambayo forward za Simba na midfield zao katika kufunga. Je, wanaweza kweli wakapita ukuta ule? Je, kuna golikipa? Mimi yule golikipa yule nilimwekea kama naye ukuta vile vile. Nikajua hawa hakuna mfungaji wa kuweza kuwafanya hivi. Na nikapiga hesabu zingine. Simba hapa mara nyingi unaona bana, wanavyokuwa na mikakati yao kutaka kwenda robo, unaona bana, wanafanya vitu vya ajabu ajabu sana kuwafanyia hivyo vilabu. Sasa nikapiga hesabu Al Ahly si timu ndogo. Maana yake ndio nikajihakikishia katika 100% nikakuambia kwamba wakipita Simba katika mashindano haya kuingia nusu, ndoo za mavi wanaogeshe 1999. Nilisema hiyo kauli na nikasema wakishinda pale kwa Mkapa, yalamu yalamu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anafanya anajua. Lakini nikasema wana Simba wasiende uwanjani siku hiyo. Nilisema kama mtu wa Google angalie vizuri ile clip leo kasema mimi. Nilisema kwa kuwapenda tu wana Simba. Uliniuliza ndugu mwandishi kwamba unawapa neno gani la mwisho, ushauri gani? Nikamwambia ushauri ninayowapa wana Simba wasiende uwanjani. Unaona, watarudi wanapigana, na kweli wamerudi wanapigana. Kwa sababu Al Ahly kaja kivingine, Al Ahly mkubwa, Al Ahly ana mambo mengi katika dunia, na Al Ahly vile vile kombe hili nilisema sio la wale wazee upinde, ili kombe lingine kabisa, ambao kombe hili ni kombe ambalo Al Ahly ndo linampa pesa duniani. Al Ahly kombe hili ndo linampa kwenda kukutana na Real Madrid. Al Ahly kombe hili ndo linampa kuonyesha ujayanti wao. Ina maana wamekutana na Simba kwa wakati msahihi au wakati mbaya, Simba mbovu mbovu kupindukia. Unaona bana, na kilichoenda kweli kimeenda, wameenda pale uwanjani wamedugwa. Unaona bana,
Sawa mzee Kilinge, alafu bwana bado wanajipa moyo kwamba wanaenda kupindua meza kibabe. Neno la mwisho tumalizie.
Unajua chizi chizi tu siku zote, chizi chizi. Mashabiki wa Simba tayari wamewehuka, unaona viongozi wao wamewehuka. Leo nimemsikiliza, jana nimemsikiliza nani mwana Simba mmoja, na ndio maana nikasema walioko Mirembe waje huku na walioko huku waende kule Mirembe, kwa sababu walioko Mirembe mashabiki wa Simba leo wa Mirembe wazima kabisa kuliko walioko huku. Nimemsikiliza Kisugu leo kankataa baba yake, umeelewa vizuri? Nimemsikiliza Kisugu anasema mashabiki wa Yanga hawawezi kumponda mchezaji wao. Sasa sisi tunaponda mchezaji wakati mchezaji mzuri. Sisi tumesajili wachezaji wetu wazuri. Umeelewa? Sisi tumewekwa kuwaponda, wala tunajua kumponda Moringa sisi. Ipi anajua kumponda sisi? Au anasahau? Anajitoa fahamu. Sisi tunasifia kwa sababu vitu vizuri, sio kusema kwamba yaani wachezaji wetu sisi wako vizuri wote, ila kama usiku wakiamka vibaya tunajua tu ni football jinsi ilivyo. Leo hakuwepo sawa. Unaona bana, sio kwamba hajui. Simba wamesajili wachezaji wabovu, wamesajili wachezaji unga, wamemwacha Moses Phiri, wamemwacha Baleke, wameleta Jobe. Kadugura sijui nani Simba Yuda kasema wale wanapatikana Tandale, na mimi naambia Mbagala huko wanapatikana vile vile wachezaji wa Simba wote. Unaona bana?
Sawa mzee Kilinge, neno moja, wanaondoka wanaenda Misri, wamesema wanaenda kupindua meza kibabe. Tumalizie hapo.
Wakienda kule kupindua meza kibabe, mashabiki wadunduka na Simba yenyewe wakaenda kumtoa Al Ahly kule kwake. Umeelewa vizuri? Waandamane Wanitafute nilipo, wanibebe, wakaniogeshe mavi pale Msimbazi kwao pale ndoo 3250. Umeelewa? Kama watanitoa huyo halali huyo. Waandamane waje wanichukue mimi, tuende pale watafute ndoo za mavi 350, nikaoge pale Msimbazi we mpaka asubuhi. Yaani kama wao watanitoa waliko wanakoenda, kwa sababu wanaenda na akili kama ya Zamalek. Zamalek waliondoka hapa, amefungwa Zamalek, wakaenda kule Simba wakafungwa goli moja, yakaoana, wakaenda kwenye matuta, matuta yana mwenyewe. Sasa leo hapo umefungwa, unaenda kule wewe unadaiwa goli mbili. Kwa maana hiyo sasa akili zao inabidi yani wanatoa mifano haina maana. Wanapotoa mifano wanasema Zamalek hapa tulimtoa, ulimtoaje huko? Si ulimfunga? Kule unakoenda umefanyaje? Unaenda kufanyaje? Maana yake wewe kule unaenda kudaiwa goli mbili. Wewe Zamalek ilikuwa unamdai wewe goli, sio Zamalek ilikuwa inakudai wewe, hapana. Zamalek ilikuwa yani Simba ilikuwa inamdai Zamalek. Kwa maana hiyo sasa hadi zangu mimi Simba imeisha. Hii Simba mechi imeisha kushinda hiyo, wameshotolewa mwaka robo na mwaka robo tu, mwaka robo, mwaka robo tu. Wandazimu hawawezi kupona. Kuna uandazimu ambao Mungu kashakuandikia wewe mpaka kufa kwako, huwezi kupona. Ndo Simba. Yaani Simba huwezi kuingia nusu mpaka dunia hii inapinduka, mpaka tunachukua kombe sisi klabu bingwa huko barani Afrika, ndo Simba ataingia nusu. Yangu ndo hayo. Nimeshawaonya sana wao wabishi.